Akili, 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 akili.
Vyakula vya kunipa nguvu. Siku moja Little Lion alikuwa anakunywa chai. Wakati alipokuwa anakunywa chai, alijiuliza, hivi chakula kinatoka wapi? Mzee Ng'ombe alichomoza kichwa chake dirishani na kusema, njoo shambani ninapoishi na nitakuonyesha. Kule shambani kuku walikuwa wanataga mayai. Mzee Ng'ombe alisema, mayai yanafanya mifupa yako iwe imara na nywele zako ziwe ndefu. Mkulima alikuwa anamkamua mama ng'ombe maziwa. Kama utakunywa haya maziwa, mifupa yako itakuwa na nguvu. Ghafla embe lilidondoka toka mtini na kumgonga Little Lion kichwani. Matunda yana vitamini ambavyo ni muhimu kwako, alisema mzee Ng'ombe. Embe likabiringika kwenye mteremko. Lilisimama kwenye bustani ya mboga mboga. Ndani ya bustani alikuwako sungura anakula karoti. Tamu, nakula karoti nyingi ili niweze kuona mbali. Oh, yule pale ni nani? Ni Happy Hippo, yuko pembeni ya bwawa. Twendeni, alisema Little Lion kwa furaha. Happy Hippo alikuwa anavua samaki. Alivua samaki mdogo na kumpa Little Lion. Samaki ni muhimu sana kwako. Samaki anakufanya uwe mrefu na uwe na nguvu nyingi, alisema Happy Hippo. Njia nzima kuelekea nyumbani, Little Lion aliimba wimbo huu. Maziwa huipa mifupa nguvu, mayai hukuza nywele, matunda hunipa vitamini, mboga mboga hunipa afya ya kucheza na kukimbia. Samaki hunifanya niwe na nguvu, chakula bora hunipa nguvu ya kukimbia na kurukaruka siku nzima. Yeah!
Akili, unaonekana umechoka. Nadhani ni muda wa kulala, eh? Ehe, unataka kusoma hadithi ipi leo? Oh, hadithi kuhusu chakula kitamu na juisi. Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Vizuri sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza. Na herufi ya kwanza ni herufi gani?
Herufi B.
Hadithi ya leo inahusu mkate na juisi. Aha, vitu ninavyovipenda sana. Oh, Akili analala sasa. Usiku mwema Akili. Oh, Akili yuko La La Land. Kuna kitu kinanukia.
La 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 la. La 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 la. Hello, Happy Hippo. Hello, Little Lion. Hello, Bush Baby.
Hello, Akili.
Mmm, yummy.
Harufu tamu inatokea kwenye kikapu. Itakuwa kuna nini humu ndani?
Naa. Ah.
Oh, ni siri. Itabidi tusubiri kuona kilicho ndani yake, Akili.
Let's go! Ta-da!
Jamani, hapa ni pazuri sana. Panafaa sana kwa ajili ya kula. Ona, miti mirefu inayumbayumba. Ona kule maua mengi mazuri. Sasa mkeka umetandikwa vizuri chini. Ehe, tufungue kikapu sasa. Watoto, mnafikiri kuna chakula gani kitamu humu ndani?
Ndizi, wali, embe. Bread. Ooh, bread. And juice. Ooh, juice.
Wow, mkate na juisi tamu sana.
Eat bread.
Ndiyo Akili, unakula mkate.
Yum, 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 yum.
Bread, bread, yummy bread. Bread, bread to eat. Bread, bread, yummy bread. Got some bread to eat. Drink juice.
Uko sahihi kabisa. Unakunywa juisi.
Let's eat bread.
Wait!
Huh?
Akili, Bush Baby, Happy Hippo, sio mmesahau kitu?
Wash hands.
Ndiyo, kabla ya kula inabidi mnawe kwanza mikono kwa kutumia maji na sabuni.
Let's go.
Jamani, kuna mtu kwenye mti. Watoto, itakuwa ni nani?
Bread. Ooh, juice.
Ta-da!
Vizuri sana rafiki, mmenawa vizuri. Na sasa mikono yenu iko safi.
We were queen.
No bread, no juice. Bread, juice.
Happy Hippo, najua unataka kutafuta mkate na juisi, lakini sio rahisi kutafuta vitu ikiwa umekasirika. Ehe, niambie, unawezaje kuondoa hisia za hasira? Wazo zuri Akili. Unaweza kuondoa hisia za hasira kwa kupuliza. Happy Hippo, Little Lion, Bush Baby, Akili. Ehe, naona mmetulia sasa. Hampumui kwa hasira tena na nyuso zenu hazijajikunja.
Look!
Oh, ni njia ya mabaki ya mkate.
Bread and juice.
Wazo zuri Akili. Labda njia ya mabaki ya mkate itawaongoza kupata mkate na juisi vilivyopotea.
Let's go.
Roar!
Oh!
Woohoo!
Njia ya mabaki inaishia hapa hapa kwenye mwembe huu.
Bread and juice.
Wah, wah, boof. Wah, wah, boof. Oopsie.
Bush Baby.
Hello.
Monkey.
Ndiyo, ndiye nyani aliyechukua mkate.
No bread, no juice.
Sorry, friends.
Nyani anajisikia vibaya kwa sababu alichukua mkate na juisi bila ya kuomba. Ehe, anataka wasaidie kujisikia vizuri tena.
Aha! Banana!
Wazo zuri nyani. Unaweza kuwapa wenzako ndizi kwa ajili ya kula.
Eat banana.
Lakini mtakunywa nini?
Juice. Juice.
Safi sana. Mnaweza kunywa juisi ya maembe kwa kutumia maembe ya mti huu.
Let's make juice. Juice, juice, yummy juice. Juice, juice to drink. Juice, juice, yummy juice. Gonna make juice to drink. Juice!
Sasa mna ndizi kwa ajili ya kula na juisi kwa ajili ya kunywa, eh? Ni muda wa kula sasa.
Let's eat. Let's drink juice. Ah.
Naona mmeshiba sasa.
Akili. Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani, Akili.
Let's go to the Supalulu.
Ni muda wa kuipa Supalulu zawadi zake, Akili. Watoto, mnakumbuka Akili ameleta nini kwa ajili ya Supalulu?
Bread. Juice.
Safi sana. Supalulu imependa sana mkate na juisi. Sasa iko tayari kukurudisha nyumbani, Akili.
Bye, friend.
Bye bye, Akili.
Bye, Akili.
Leo Akili atakula mkate na kunywa juisi asubuhi. Na usiku akilala atawatembelea rafiki zake wote La La Land.
Matunda na mboga mboga yanaotaje? Mapapai na maparachichi huzaliwa mitini. Yanakuwa juu sana na kuwa vigumu kwa mtoto kama mimi kufikia. Nyanya huzaliwa kwenye miche inayotambaa. Nyanya ni tamu sana kama hii niliyoshika. Maboga na matikiti maji huzaliwa ardhini. Ni mazito sana, siwezi kuyabeba peke yangu. Mchicha na mboga mboga nyingine huzaliwa kwenye matuta. Nikila mboga mboga nitakuwa haraka. Machungwa yanakuwa kwa msaada wa jua. Kuchuma na kula kwangu ni burudani. Ndimu huzaliwa kama machungwa, ila miti yao ina miiba. Kuwa makini wakati wa kuchuma. Ndizi huzaliwa kwenye migomba. Ni tamu sana. Zikiwa njano, ziko tayari kuliwa. Mananasi huzaliwa peke yake. Majani ya kijani juu ya mananasi huwa kama nywele. Kweli inanifurahisha. Karoti na viazi huzaliwa chini ardhini. Na hisi zinajificha ili zisiliwe na wanyama. Pilipili rangi ya machungwa na nyekundu zote zinawasha. Wanyama hawazili kwa sababu zinawasha. Karanga huzaliwa ndani ya ganda. Zinaweza kuwa katika namba witiri au shufwa. Matunda na mboga mboga yanasababisha maisha marefu. Na kazi zao ni kutufanya tuwe na afya na nguvu.
Akili, ni muda wa kulala. Oh, kabla ya kulala unataka hadithi, si ndio eh? Oh, ni hadithi nzuri leo. Nitafurahi sana kuisoma na wewe. Akili, unaweza kumwonyesha baba yako unapoanzia kusoma? Ehe, watoto, hapo ndipo tunapoanzia kusoma?
No!
Au ni hapa?
No! Aha! Yes!
Vizuri sana. Umepata pa kuanzia kusoma. Sasa tusome kwa pamoja. Oh, Akili analala. Usiku mwema. Wow, Maua mengi mazuri hapa. Itakuwa tuko La La Land. Jamani, Akili yuko wapi? Aha, Akili yuko pale.
Akili, Akili.
Akili, Akili.
My friends!
Aha, rafiki zako wako pale. Oh, wanaangalia nini?
Look!
Wow! Jamani, huyu rafiki mdogo ni mzuri.
Oh, hello.
Ndiyo Bush Baby, ana manyoya mazuri pia. Ehe, je, jina lake ni nani?
I am Nina. Hello, Nina.
Hello, Nina. Oh, hello.
Small.
Ndiyo, ni mdogo sana.
Wee wow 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 wow.
Ni kweli, Nina ni mdogo sana kama kofia ya Bush Baby.
Eat, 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 eat. Eat?
Ndiyo, Nina anataka kula.
Eat. Yum, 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 yum. Oh, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. Munch, munch, munch.
Oh, kofia ya Bush Baby. Jamani, Nina amekula kofia ya Bush Baby. Bush Baby amekasirika kwa sababu Nina amekula kofia yake. Ndiyo Akili, kuna wakati kila mtu huwa anakasirika. Akili, wewe ukikasirika unafanya nini ili ujisikie vizuri tena? Aha, unaondoa hisia zako za hasira kwa kupuliza. Watoto, tupulize kwa pamoja ili kumsaidia Bush Baby kuondoa hisia zake zote za hasira. Mko tayari? Aha, 1, 2, 3. Sasa umetulia. Labda unaweza kufikiria namna ya kupata kofia yako tena.
We can help.
Wazo zuri sana. Mnaweza kumsaidia Bush Baby kupata kofia yake.
Nina! Nina! Look! Eat! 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 Munch, munch, munch!
Oh, jamani, Nina anawakimbia.
Eat!
Itabidi mfuate mkitaka kumrudishia Bush Baby kofia yake.
I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. Munch, munch, munch.
Nina amekula kofia, ha, na hata kitabu. Lakini bado ana njaa.
Let's go!
Oh, Nina anataka kula viatu vya Little Lion.
My shoe! I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. Munch, munch, munch.
Jamani, Nina amekula kofia na kitabu na hata viatu. Lakini bado ana njaa.
Let's go!
Oh, angalia mbwa. Nina anataka kula mpira wako.
Ball!
Jamani, Nina amekula kofia na kitabu na viatu na hata mpira, lakini bado ana njaa. Sasa Nina ni mkubwa sana.
Nina amekula kofia na kitabu na viatu na mpira na hata gari. Nina anakula kila kitu.
Food.
Wazo zuri, Little Lion. Inabidi Nina ale chakula kizuri. Kila mmoja wenu anaweza kuleta chakula anachokipenda kwa ajili ya Nina. Ehe, watoto, Bush Baby anapenda kula nini? Aha, Bush Baby anakula matunda. Je, Happy Hippo anakula nini?
I eat greens.
Happy Hippo anakula majani ya kijani. Ehe, Little Lion anakula nini?
I eat fish.
Little Lion anakula samaki.
I eat rice and fish and greens and fruit.
Akili anakula vyakula vyote. Sasa mna sahani iliyojaa vyakula vizuri. Ni muda wa kumuita Nina.
Nina, Nina, Nina.
Eat, eat, eat! Vizuri sana Bush Baby. Mmemzuia Nina asile kiatu cha Akili.
Thank you.
Mnaweza kumwonyesha vyakula vyote vitamu mlivyoandaa kwa ajili yake. Ndiyo, tusisahau kunawa kabla ya kula.
Eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. I love to eat, eat, eat. Munch, munch, munch.
Wow! Nina ameanza kupungua na kuwa mdogo tena kwa ajili ya kula vyakula bora. Na naona viatu vyote alivyokuwa amekula vimerudi. Kofia ya Bush Baby, kitabu cha Happy Hippo na viatu vya Little Lion.
Akili. Mother?
Ndiyo Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani.
Bye, Nina.
Jamani, Supalulu ina njaa sana mpaka haiwezi kukurudisha nyumbani. Akili, unaweza kufanya nini kama Supalulu ina njaa?
Eat.
Ndiyo, kula. Ehe, na Supalulu ile nini? Kitabu au sahani ya chakula bora? Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuchagua chakula kwa ajili ya Supalulu?
Yes!
Vizuri sana watoto. Supalulu ile sahani ya chakula bora. Sasa Supalulu imekula na imepata nguvu ya kukurudisha nyumbani Akili.
Bye, Akili. Bye, friends.
Akili yupo nyumbani. Habari za asubuhi Akili. Leo Akili atakula chakula bora na kitamu. Ndizi na mkate ili apate nguvu ya kutosha kucheza na rafiki zake siku nzima. Na usiku akilala, anajua safari nyingine nzuri ya La La Land inamsubiri.
Mwanao anapenda kuangalia Akili and Me. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Akili and Me ziko hewani, jiunge na chaneli ya Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Akili and Me Kiswahili, utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Akili and Me Kiswahili. Usimnyime mwanao nafasi ya kuburudika na kuelimika na Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube. Inanoga.